Inatukwamisha kujenga au kuendeleza ushirikiano mzuri ndani ya chama na wadau wa nje. Tumeangalia kwamba sababu ya kwanza ni ubinafsi, kuna ubinafsi wa aina nyingi nyingi ambao unazuia ushirikiano, na ya pili kutokuwajua wadau wa nje ni kina nani. Usipowajua hautaweza kujenga ushirikiano nao. And then kutokupenda mabadiliko, watu hawataki tu kutoka nje ya box, hawapendi mabadiliko. Alafu pia kukosa mawasiliano, pasipokuwa na mawasiliano mazuri hamwezi kujenga ushirikiano. Lakini pia wadau wa nje kuwa wengi sana, unaweza ukajikuta umewajua wawili, kumbe kuna nane, kuna 10 ambao bado hujashirikiana nao. Alafu kukosa elimu sahihi juu ya umuhimu au huduma za hawa watu. Pengine tukijua umuhimu wao kwetu, tutakuwa tunajitahidi kujenga nao mahusiano. Lakini pia uwezo mdogo wa chama kifedha, mahusiano mengi kama mnavyojua lazima uyahudumie pia kifedha.